Karibu sana. Baba, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba huyo. Ehe.
Amezeeka.
Ehe. Makofi na vigelegele kwake.
Sana MC.
Amina.
Mhashamu Baba Askofu wetu Joseph Mlola wa Jimbo la Kigoma, waheshimiwa mapadre, itifaki ikiwa imezingatiwa, lakini kwa namna ya pekee Baba Katibu na Baba Paroko, waheshimiwa mabradha na masista pamoja na Baba Shemasi, waheshimiwa viongozi mbalimbali, wawakilishi wa serikali na taasisi, wapendwa mafrateli mliopo, wapendwa waamini wengine wote na wageni wote mliopo, nafasi zenu zikawa zimetambuliwa, bila kuwasahau watoto. Imani katika msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wakati Baba Paroko anasema juu ya wale ambao huwa wanakawia kidogo kufika kanisani kwa sababu ya maandalizi maalum, amekumbusha kitu kimoja ambacho hata mimi leo nimefanyiwa. Nikiwa natoka Tabora kule nilikuwa kwenye mafungo, leo nimepita kwa baba yangu wa ubatizo, kwa sababu ilionekana hawezi kushiriki tukio hili, anakaa kule Kalenge. Basi nimepita kwake na kwa kweli alinifuhura, lakini sikulia.
Makofi tafadhali.
Amenipa baraka zake, basi akanitakia yaliyo mema. Ila katika hali ile ya kuagana, kwa kweli hicho kinachofanana fanana kulia kilitaka kutokea, lakini basi hatukufika huko. Mimi naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maajabu ambayo anaendelea kuyafanya, kwa sababu wengi ni wawakilishi wa parokia Kigoma. Niombe tu mniruhusu niseme walau mengine ambayo yanahusiana zaidi na utume katika parokia ya Kigoma. Namshukuru Baba Askofu aliyenipa nafasi hiyo ya kufanya utume katika parokia hii ya Kigoma. Na mimi kwa kweli nachukulia kila mahali ninapokuwa na pengine kila utume ninaopewa na wale ninaokuwa nao kama shule. Kanisa Katoliki shule. Kama shule. Kwa hiyo nilipata mengi ya kujifunza kwa parokia ya Kigoma. Wengi mtakumbuka jinsi tulivyofanya utume pamoja, yale yaliyokuwa hivi, yaliyokuwa vile. Lakini basi ilikuwa ni shule nzuri. Ilikuwa ni shule nzuri sana katika maisha na katika utume. Nitumie nafasi kuwashukuru wana Kigoma kwa ushirikiano mlioonyesha kwa namna pekee, hasa katika kuendelea kuimarisha imani. Kati ya matukio makubwa ninayoyakumbuka kwa parokia ya Kigoma na ambayo nafikiri sintayasahau ni pamoja na kufanikiwa kumfikisha Yesu Kristo karibu na watu. Kumfikisha Yesu Kristo karibu na watu. Hili kwa kweli ni kati ya vitu ambavyo vilinifurahisha. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Kigoma kwa ushirikiano wenu mliotupatia wakati tukiwa hapa katika parokia hii, kwa kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa mbali kidogo na huduma za kipadre hasa Ekaristi Takatifu waliweza kuwa na ukaribu kiasi fulani. Waliweza kuwa na ukaribu kiasi fulani. Namshukuru Baba Askofu kwamba katika tukio moja ambalo kwa kweli ndilo lililokuwa chachu kubwa ya kuendelea Hamasisha hilo. Ilikuwa hivi,